Yes, kwanza nahitaji makofi kwa sababu tumeweza kuvuka mwaka salama. Safi. Nafikiri wote tunafahamu dhumuni la kikao hiki, lakini kabla ya yoyote mimi nafikiri ungeongea kakangu.
Ni Mungu amefanya.
Yes, ni kweli hatuwezi kusema ni kwa nguvu zetu wala kwa uwezo wetu, bali tunaweza tukasema ni kwa mkono wa Mungu mpaka kuweza kuiona siku ya leo. Kaka, hapo nataka kusemaje?
Natamani kusema na wewe.
Jamani, tuseme tu uhalisia, kila mtu hapa anataka kuzungumza na kila mtu ana kitu cha kusema. Lakini tuingie moja kwa moja kwenye mipango. Okay. Tuanze na kijana hapa, kaka yetu hapa Goodluck. Mwaka huu hujatoa wimbo mwaka 2024, lakini sijajua mipango yako ndani ya mwaka 2025. Alafu hiyo lifestyle hiyo vipi?
Kwanza nimenyoa deni.
Hebu tujaribu kuwa na discipline. Yaani ndio kusema hiyo lifestyle inaweza wakati mwingine ikakushusha na ikakuangusha kwenye utumishi wako. Au unasemaje?
Napenda sana mitindo ya nywele.
Sawa, lakini kuna mitindo ya nywele ambayo pia ninafikiri tuirekebishe mwaka 2025. Kwanza kama hiyo ya kunyoa denge, sijui mambo ya kunyonyoa ovyo. Kwa hiyo mwaka 2025 huo ni mpango mmoja mkakati ambao turekebishe ili tuweze kuendelea katika ulimwengu wa kiroho na kimwili pia. Itatufurahisha pia kuwapendeza wanadamu. Nafikiri hiyo tumeweza kupiga makofi moja kwa moja, hilo lifutwe moja kwa moja. Makofi tafadhali. Asante. Dada hapo umeshika nini humo mkononi?
Jamani mwenzenu, leo nimekuja na maua.
Jamani, sasa maua dada ni siku ya kesho. Yaani maua unaenda nayo kanisani, hapa ni kikao, sio maua tena. Okay, yalete hapa.
Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu.
Sawa. Kwa hiyo kama umeleta kwa ajili ya Yesu basi nenda nayo Jumapili, Jumatano kanisani, kumlazi Jumatano ndugu zangu. Nenda nayo Jumatano kwenye ibada ndo katoe kwa ajili ya Yesu wako kukupigania mpaka kuvuka mwaka. Makofi tafadhali basi kwa ajili ya hapo. Yes, basi nafikiri kwa tusipoteze muda tutaenda kwenye shuhuda, lakini shuhuda tutaanza na mmoja mmoja na sio watu wengi sana. Twende kijana hapo, naleta ushuhuda wako.
Nashukuru amefanya kweli.
Twende moja kwa moja kwenye vitu.
Kwangu mimi amefanya kweli.
Twende moja kwa moja kwenye vitu ambavyo Mungu amefanya.
Tunaona kagari,
Safi. Jambo lingine?
kasuti na tai,
Yes, tunaweza tukampigia makofi tafadhali Mungu. Safi, tumalizie la mwisho sasa.
kale kanyumba kadogo dogo, mwanzoni sikuwa nako.
Safi, tungeendelea na shuhuda kwa sababu yako mambo mengi ambayo Mungu ameyafanya ndani ya mwaka 2024. Lakini sasa tunaamini kwenye 2025 Mungu atafanya mengi zaidi. Tupige makofi kwa ajili ya hayo. Sawa. Hasa ifuatayo manake ndiyo mipango ambayo tutaenda kuifanya. Lakini kabla ya yote lazima mfahamu kitu kimoja ya kwamba si tunasema lakini Mungu pia atasema. Au unasemaje kaka?
Yesu msemaji wa mwisho kwako,
Ninaongea hivyo nina maana kwa sababu baadaye tukifeli au kuna baadhi ya vitu tutavipanga alafu baadaye visipofanikiwa kuna baadhi ya watu watakuwa wanarudisha lawama. Rudia tena ndugu yangu.
Msemaji wa mwisho ni Yesu tu.
Sawa, kwa hiyo tutakapokwenda kupanga manake jambo la msingi sasa ni kwanza kumuelekea yeye. Malizia hapo.
mutegemee yeye.
Sawa. Jambo la kwanza nafikiri tutaanzisha nguvu kubwa ya maombi na maombezi ili huduma zetu zizidi kukua. Tunapoongea hivi unaweza ukaeleza kaka.
Wengine wamekufa, hatujui tutaonana lini.
Safi. Na nafikiri kama mnavyofahamu tumeweza kupoteza baadhi ya watu wengi sana ndani ya mwaka 2024, lakini sisi mpaka tupo. Tunaweza tukazungumza uhalisia.
Ni mpango wa Mungu wepo,
Sawa, kwa hiyo wote tuliopo hapa sasa, manake jambo la msingi na la maana ni kutokukata tamaa. Ueleze.
tukuze Mungu tu.
Sasa ndugu yangu, ndugu zangu, mtanisamea kidogo kwa sababu baadhi ya data hapa naweza nikasema sisioni, nilikuwa natafuta naona sisioni.
Imekuwaje?
Sio imekuwaje, yani nilikuwa nimeziandika hapa alafu nilikuwa kwenye mfumo wa makaratasi, naona sisioni, au ndio wewe umechukua?
Sio mimi.
Sawa, basi nafikiri tuendelee, tuna mambo mengine kwa sababu hilo naona lisitucheleweshe, lakini kuna baadhi ya mipango ambayo mingi tumeipoteza.
Basi tuwasitize watu ambao wameweza kuvuka ya kwamba mwaka huu basi 2025 basi waweze kuandika mipango yao. Afu wakishaiandika waipeleke mbele za Mungu na Mungu aweze kuibariki na kuitakasa. Wape ujumbe.
Alipangalo Mungu mwanadamu hawezi kupinga, hawezi kupinga.
Sawa, manake tunachomaanisha hapo ni kwamba lile unachotamani ukakifanye mwaka 2025, manake kitu ambacho kinafanyika ni kwamba upange alafu baadaye umpe Mungu. Endelea.
Linalopangwa na Mungu linatimia.
Asante. Basi niwape hongera wale wote ambao mmeweza kuvuka na mmeweza kuona mwaka 2025. Wape ujumbe wa mwisho.
Mipango ya wachawi inagoma kwa jina lake Yesu.
Safi. Basi tuungane pamoja pia mwaka 2025 kama vile tulivyoshikana mkono mwaka 2024 ili tuweze kufikia malengo. Hakikisha basi una subscribe na comment na kulike, alafu na kuwa mfuatiliaji mzuri wa Kitamba TV. Asante sana.